Tiba kwa kutumia ukwaju. Ukwaju ni tiba ya magonjwa mbalimbali. Leo tunajaribu kuona faida zake. Majani ya ukwaju yanatibu fangasi, kusafisha kibofu cha mkojo na kutibu maumivu ya viungo. Magome na mizizi yanatibu tatizo la kukosa choo, matatizo ya tumbo na tumbo kujaa gesi. Tunda la ukwaju huondoa kemikali sumu sehemu mwilini na kutibu tatizo la mmeng'enyo. Pia inaua bakteria, kuzuia wadudu wasikae katika ngozi. Pia ukwaju hutibu homa za mara kwa mara. Matumizi: kunywa juisi ya ukwaju, usiweke kabisa mwilini kutoa harufu mbaya. Chukua ukwaju ulainishe vizuri, kisha paka kwa pani sehemu za siri na sehemu zozote zinazozoa harufu kwenye mwili wako. Kupunguza uzito na unene, kunywa glasi 2 za juisi ya ukwaju kila asubuhi, nawe utapungua uzito na unene. Upungufu wa nguvu za kiume, kunywa juisi ya ukwaju asubuhi na jioni ndani ya siku 14 utaanza kupata raha ya tendo la ndoa. Kuteguka, kuchukua juisi ya ukwaju changanya na chumvi ya mawe kisha paka sehemu iliyoteguka, ndani ya siku 5 utapata nafuu kubwa inshallah. Ukwaju una faida nyingi sana ndani ya mwili wa binadamu, kwa hiyo tunashauriwa kutumia juisi yake bila sukari, majani yake na mizizi mara kwa mara, sababu ukwaju unatukinga na magonjwa mbalimbali. Pia ukwaju una nuksi mwilini. Ndugu mpenzi msikilizaji, tutakuja kuelezea jinsi gani ukwaju una nuksi ndani ya mwili au ukwaju upo vipi. Kama una tatizo la vidonda vya tumbo, juisi ya ukwaju haikufai. Asante kwa kunisikiliza. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, kulike na comment.